Hii ni mpya tena kutoka kwa Harmonize. Nafikiri mmesikia mengi, ila hii ni mpya. Harmonize anasema kwamba Frida, my love, don't give up on me. Naandika hapa nikiamini ujumbe utakufikia kwa wakati. I'm sorry, I know how I did you wrong. Sasa hii didi ila kama unaamini moyo wako hautokuja mkosea yoyote, basi usinisamehe. Kinachonirudisha kwako ni zile ndoto tulizoota pamoja. Usisahau kwamba tulijadili kuhusu milima na mabonde. Bila shaka ndio haya, na hili ndilo lile bonde la mwisho ambalo tulilivuka. Tutakuwa wenye furaha, tukilivuka tutakuwa wenye furaha na familia imara. Nilikuumiza nikakuangusha. Tambua huji kuanza upya, unastahili kila kinachoambatana na furaha. Haya ni maneno ya kwanza ya Harmonize ambayo ameandika kwa Frida, lakini akaendelea na kusema kwamba binadamu nina hisia, nakosea, umaarufu hauwezi futa ubinadamu. Jeshi, Bakhresa, Tembo, Ticha, Konde Boy, sijui Hamo, moyo usipokuwa na amani najiona kaka Rajabu tu. Come back, I'm going crazy. Sijui hata nachoandika. Hey, jamani mimi nacheka lakini naogopa. Harmonize akaendelea tena kuandika akasema, yes, huyo ndio mimi na umaarufu hauwezi nibadilisha, hauwezi nifanya nisiwe mimi, eti niumie nisionyeshe hisia zangu. No, no, no. Nikiwa na furaha naonyesha, nikiumia pia naonyesha. Rudi mama, kabla hawajazijua tabia zangu zingine. Harmonize akamaliza kukuka emoji ya machozi, lakini pia akamaliza kwa kuomba Kajala aweze kurudi. Huo ni ujumbe mzito sana wa Harmonize. Nimeweza kuusoma na nimekufikishia wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia, lakini pia unafuatilia story ya Harmonize pamoja na Kajala. Bado swala ni zito sana. Harmonize ameendelea kulia na kulia na kulia na kulia tena. Huu ni ujumbe wake mwingine tena mzito sana. Na Harmonize amekuwa akiandika na kufuta, lakini huu umewashtua watu wengi na wengi wameshangazwa. Tabia za Harmonize ni zipi ambazo anazisema hapa? Nafikiri kila mmoja atakuwa anaelewa kile ambacho Harmonize anakizungumza hapa. Kiukweli hisia zipo ndani ya mtu na mtu ndio Harmonize. Konde Boy ameamua kuziweka hisia zake wazi na hajataka kabisa kuangalia kwamba Watanzania watamuonaje, watu watamuonaje, kitu gani kitatokea, nini kitafuata baada ya kuzungumza haya maneno kwa Kajala, historia yake itakuwaje baada ya kusema hili na lile, lakini yeye amejali hisia zake kwa Kajala. And of course tunafahamu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao ameweka hisia zake wazi kabisa na hajadanganya kitu hata kimoja, kwa sababu tunaelewa jinsi ambavyo penzi lilivunjika na tunaelewa jinsi ambavyo Harmonize kwa sasa anatamani kurudisha penzi. Yote haya ameweza kuyaweka wazi kupitia haya maneno ambayo ameweza kuiandika. Na mimi kama kawaida nimefikiri ni vizuri zaidi wewe ukafahamu msanii wako unayempenda anapitia wakati gani mgumu. Hii ni mpya kama nilivyokuambia, na zile zingine ambazo zimepita ni za zamani, ila hii imekuwa ni ya kwanza kabisa kuweza kutokea hapa, na sisi kama Bongo Touch tumeweza kukusogezea mapema kabisa ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Hisia za Harmonize zinazidi kuvuka mipaka na zinaenda mbali zaidi kuhusiana na penzi lake yeye na Kajala. Nikwambie tu sehemu sahihi ya kupata update ni hapa, ukisubscribe, lakini pia ukitufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo TZ.